UEFA wamekuja na hoja zao tatu. UEFA wako 55. Hoja ya kwanza kwenye kuuzwa hili kombe kwenda kwa private investors, wao moja, hakukufanyika tunasema ule ushirikishwaji wa kwamba rais anataka kufanya jambo hili, imekuja tu proposal. Yani inawezekaneje kwenye kombe la dunia ambalo mashirikisho yanayosimamia nchi yasielezwe mpango wa rais ni upi, halafu rais anakuja na proposal pasipo consultation? Wamesema hiki kitu hatuwezi kukifanya kwa sababu hawakujulishwa awali. La pili, kombe la dunia, hoja ya pili, haiwezi kuwa bidhaa hata siku moja. Ingawa rais yeye amezungumza jambo moja, atauza asilimia 20 tu ili kupata dola zingine bilioni 4 karibu pointi 567 kuongeza mapato, asilimia 80 hatauza. Lakini as a professional, World Cup is a big tournament, ni mashindano makubwa, hayawezi kuwa treated as a product. Wamekataa, haiwezekani. Lakini sababu yao ya tatu, UEFA wamesema yatakwenda kuboycott kwenda kuziboycott mamlaka za kiserikali zinazosimamia mashirikisho pamoja na wizara husika. Kama unaweza ukauza mashindano, manake nini? Wale unaowauzia watakuwa na nguvu mpaka kwenye serikali ambazo zinatakiwa kucheza, jambo ambalo linaweza likaathiri integrity ya mashindano. Hoja zao tatu zimesimama, zimenyoka. Bahati mbaya, pamoja na kwamba hoja tatu zimenyoka, zimesimama, nani aliyesababisha mpaka hizi hoja zinakuja? Nakwambia tu yuko mtu mmoja anaitwa Joshua Kushner, braza wa rais wa Marekani Donald Trump na mjomba wa Donald Trump. Donald Trump, the United States of America president, kaka yake. Hao ndio mpango uliopo, wanataka kuuziwa asilimia 20 ya hisa za kombe la dunia. Watu wamechekecha, wamemlika, wakaona okay, Marekani wanataka kufika sehemu waanze wamemiliki of course kila kitu. Sasa kama hizi asilimia 20 zinatakiwa kwenda kwenye familia ya Trump, maana yake hata Trump ataingia mle, blaza mpwa kwa maana ya anko. Hao ndio unapoambiwa private investors wanaotaka kuuziwa hisa kwa asilimia 20 ni familia ya Donald Trump. Trump ndiye kisababishi anayetaka kombe la dunia baadhi ya hisa wazichukue wao, halafu waanze kumonita, watoe guideline, waanze kuyamonita mashindano. UEFA wao wamesema kwenye zile hoja tatu ndio zitaja, haitawezekana kwa sababu serikali zitakosa nguvu, lakini hatukushirikishwa. Lakini jambo la tatu, kombe la dunia haliwezi kuwa bidhaa likauzwa. Rais kajibu nini sasa kwenye hoja hii?
Amejibu,
Rais mwenyewe kajibu, kasemaje?
Infantino.
Yeye Infantino kasema hii ni proposal tu, hili ni ombi, halijapitishwa kwa sheria.
Ah, sasa hicho UEFA wenyewe UEFA wenyewe wanachohoji ni kwamba na wanachotilia mashaka haya mashirikisho yanalazimishwa na haya mashirikisho yako chini ya Infantino.
Baada ya
Kwa kama UEFA akinyamaza kimya, Infantino atapitisha kweli, kwa sababu hawa watu wako chini yake.
Ndio.
Hata bwana bosi kasema wanaweka.
Kwa hiyo taswira ya hili swala ni kama nilivyoeleza, taswira ni hiyo, ingawa jambo moja ambalo hatuna uhakika nalo, what is next kati ya familia ya Trump ambao wamemshawishi rais wao kifedha wanavyo, na rais mwenyewe na mashirikisho kupitia ule mgomo, ile boycott, watu wa Ulaya walivyogoma. Je, ni nani atashinda hapa? Kitu pekee ambacho mimi sikifahamu na sijui kitatokea nini. What is next for this saga? Hili saga litazalisha nini? Lakini scenario ya UEFA ndio kama vile ambavyo
Wewe unaona kombe la dunia liuzwe liwekwe wanahisa binafsi ama inakuwaje?
Hapana, itavurugwa.
Itavurugwa.
Kwa sababu moja, kuna uwezekano wa kuwa, kwa sababu lengo na mazumuni alivyosema, wakiuza watalifanya kombe la dunia kuwa tournament kubwa, yani hiyo inakuwa big event ya dunia.
Kwani sasa hivi sio big?
Yani anavyoitazama Trump na hawa no, anavyoitazama Infantino na hii familia inavyotaka kuuziwa, wanataka kulifanya kombe liwe na ukubwa mwingi sana, jambo ambalo hasara yake itakuja kwenye vitu viwili. Moja, Watu wanaweza wakakaa wakasema kuanzia sasa kombe la dunia itakuwa na timu 100. Tunacheza kama ligi. Mkianza kuwauzia Tunaanza kucheza kama ligi.
Inakuwa biashara.
Si wataamua wanachotaka.
Kwamba ili kuweza kufuzu kombe la dunia bara la Afrika inaanzishwa ligi.
Wao wacheze kombe lao.
Yani inaanzishwa ligi halafu watu watakaofika kuanzia nusu fainali. Kwanza kitendo cha kuchezwa kama ligi, nchi zinakuwa na ligi ni hela tu. Zile hela wanakusanya wao. Mnapocheza Tanzania anacheza na Kameruni labda kwenye mechi ya makundi, zile hela ni za hivi dunia nzima yale mataifa yakianzishiwa ligi ili wafuzu zinaingizwa shilingi ngapi? Watu wanatazama mbali. Halafu ikaleweka lengo fulani kwamba wanaofuzu 16 wote tukutane Japani kucheza kombe la dunia. Watu wanafikiria mbali. Halafu eti watu wanauziwa 20%, ataongezeka mwingine itakuwa 30%. Baadaye FIFA kabisa unashangaa kale ka 80% ambako Infantino anasema wanako, kuna shangaa kanapungua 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 kanabaki 15, wanakosa mandate. Hatimaye makampuni makubwa kama anavyofanya biashara inabaki Marekani na kombe la dunia. Marekani wameshika kila kitu. Kama watalishika na kombe la dunia basi
Na wataamua kila mwaka lifanyike kwao.
Ndio utakuja kugundua kwamba siku ya kuabudu ni Jumapili. Hizi siku zingine na baadhi ya serikali zingine huwa hazielewi.
Ndio.
Yaani mimi unajua kitu ambacho huwaga nashindwa kuelewa.